Mambo vipi mwana SNS, nakwenda kuzungumza na producer na mwimbaji vile vile anaitwa Obedi Bright, yupo Canada. Unaniambia huko Quebec, inatamkwaje hiyo city?
Quebec.
Quebec.
Yeah, Quebec.
Huko si ndo anakotokea Celine Dion, eh?
Yeah, ndo alipozaliwa in fact.
Oh, ndo alikozaliwa huko.
Yeah.
Okay. Hebu tueleze Obedi, kitu gani special katika mji huu Quebec?
Mm.
Yaani lugha, chakula, culture ikoje?
Yeah, yani lugha watu hapa wanaongea ni Kifaransa. Yeah, lakini Kifaransa ambacho kiko kidogo tofauti ya kwa sababu mtu ambaye anaishi hapa Quebec na mtu ambaye anatoka France, ili waseme wasikilizane ni vigumu kidogo, yani sio vigumu sana, lakini kuna uongeaji fulani hivi ya ambao watu wa France hawawezi wakamuelewa kwa urahisi ya mtu anayetokea hapa Canada, hapa Quebec. Yeah.
Yaani tuseme ni kwamba Kifaransa cha huko kimechakachuliwa, kimekuwa cha tofauti, sio ile pure.
Yeah, yani ni kama wali edit. Yeah.
Walikiedit kidogo. Oh, nice.
Mm-hmm. Yeah.
Oh. Uko kwa muda gani? Tangu lini?
Tulitoka Kigoma kwa sababu mimi nilizaliwa Kigoma in fact. Ya, nilizaliwa Kigoma, nilitoka Kigoma mwaka wa 2016. Yeah, so nina karibuni miaka 7 hapa Canada.
Okay.
Yeah.
Na zaidi ya muziki unafanya nini?
Zaidi ya mziki najishughulisha tu na kazi ndogo ndogo ya, lakini pia mimi ni mwanafunzi nasoma masomo yangu ya online ya nasomea nataka kuwa mwanasiasa.
Unasomea nitakuwa ni political science nini?
Yeah. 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 I mean, yeah, nataka niwe kama sitofanikiwa kwenye mziki, let's say, niseme hivyo. Yaani kama sitofanikiwa kwenye mziki, nataka at least niwe mmoja wa FBI. Yeah, na ndo vitu ninavyonifuatilia, ya ndo masomo ambayo mimi naisomea kwa sasa.
Nice, nice. Sasa mimi nimesikiliza baadhi ya nyimbo zako na niko impressed sana na uwezo wako wa production lakini pia uimbaji.
Mm-hmm.
Kipi kilianza kati ya hivyo vitu viwili?
Ndio. Ya, kilichoanza ni production, kwa sababu ya production ndo ilianza, then nikaona naweza pia kuimba vile vile. Ya, so nikasema acha nijaribu nione kama Watanzania watanipokea, ya, kwa sababu mimi naimba Kiswahili licha ya kuwa niko Canada. Ya, naamini nachokiamini mimi ni Watanzania wana love sana, yani wana mapenzi ya dhati sana, wakiona mtu anafanya kazi nzuri anajituma, ya hawajui wanasita kumsupport. So nikasema acha niingie tu kwenye muziki direct.
Na production ulianzaanzaje?
Yeah.
Ulijifunzaje?
Ya production kwanza ni historia kidogo ndefu, na sio ndefu sana, lakini ya ni fupi, ya, acha nifupishe.
Ifupishe.
Yani before nilikuwa mwanakwaya. Baada ya kuwa mwanakwaya, kiongozi ambaye alikuwa anatakiwa awe anapiga chombo cha muziki akasitishwa, yani wakamweka kando kidogo. Ya, sasa tukawa tuna uhaba wa mtu wa kutupigia chombo sijui kanisani nini na nini. Lakini mimi nikaona isiwe tabu, nikanunua keyboard, nikawa najifunza nini kupiga keyboard. Hapo ndo ilipoanzia yani. Nikawa najifunza keyboard na Mungu akasaidia, pastor wakaona kipaji changu na ninavyojituma pia wakanipeleka kwenye masomo ya muziki ya kujifunza, yani, so nikafunzwa jinsi gani ya kupiga muziki sofa, na mimi ni mpigaji mzuri wa piano na yeah, yani hapo nilipoanzia nikaona tu acha niingie kwenye production, kwa sababu kwenye production haiombi mambo mengi sana.
Ya ukijua tu kupiga mziki. Kwanza mimi niseme tu kwanza nina kichwa chepesi ya kwenye masuala ya kujifunza funza vitu online na nini, ya na kichwa chepesi. Hiyo nayo pia imenisaidia sana.
Okay. Na kwa nini nimekuuliza hivi? Kwa sababu nimesikiliza nyimbo ambazo umeziproduce mwenyewe zina sound vizuri sana, yaani unagundua kwamba huyu aliyetengeneza hapa anajua anachokifanya. Watakiwa wasanii wa Tanzania wakutafute mzee.
Ya na hapo
Mimi nahisi una mchango mkubwa sana kwenye production.
yeah, of course, of course, of course. Na pia licha ya hayo nafanya kazi pia na wasanii, maproducer wa Tanzania baadhi, wengine bado wanaendelea kunielekeza vitu, kuna hapa fanya hivi, hapa fanya hivi. Ya, so pia inanisaidia. Ya,
Oh, nice, nice.
ndio.
Oh, okay. Sasa hivi by the way una double release. Hebu zitambulishe hizi ngoma zako mbili.
Yeah, of course guys, nimetoa double release. Nyimbo ya kwanza inaitwa Uwe na Furaha. Nyimbo ya pili inaitwa Umewaiwa. Nyimbo zote zimeelezea yani kiufupi uhalisia wa mambo yangu ya mahusiano, let's say like, acha niseme hivyo.
Madeni ukikopa minalipaga yote paka unafurahia. Bibi aliwahi niambia mapenzi yanafananaga na maua, yanaumbaga uyamwagilie maji ili yanawili. Nikipenda nimependa tu, yeye ndiye mahaibu. Nikipenda nimependa, pesa zina kauli kwangu, naziteketeza zitekete. Oh.
Ya Uwe na Furaha, niseme kwanza mi niseme nina mchumba. Ya, nina mchumba ambaye so far tunaishi pamoja na tumefanikiwa kupata mtoto.
Oh, big up, big up.
Ya, namshukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu Mungu amenifanya nimekuwa baba. Ya, so Umewaiwa, yani tunaongelea uwe na furaha, right?
Yeah.
Ya, uwe na furaha, yani priority yangu kwenye maisha ya mimi na mchumba wangu, yani ni kumfanya awe na furaha muda wote. Ya, ni kumfanya awe na furaha muda wote, na najaribu pia kuelezea ya chochote ambacho kitakachotokea huko mbele nini na nini, watu sijui kuleta leta vitu sijui na nini. Yani nimeelezea mambo mengi sana humu ndani.
Na hii umemshirikisha nani huyu jamaa?
Yeah. Ya, huyu jamaa nilimshirikisha ni mtu ambaye ni rafiki yangu, tumetoka naye mbali sana, yani tumetoka naye sijui kwenye kwaya huko mpaka sasa hivi naye amekuwa mwimbaji. Ya, so tumefanya kitu kizuri. Mimi naona ni nyimbo, yani kwenye double release ni nyimbo yangu pendwa, Uwe na Furaha.
Na hii umeitayarisha mwenyewe hii?
Ya, hiyo nimeiproduce mwenyewe.
Na umeniwahi au umewahiwa kaproduce mtu mwingine hii, sio?
Umewaiwa. Umewaiwa imeproduciwa na Cookie. Yeah, it's maker wa nyimbo ya I Wish ya Kusa. Yeah.
Ndio hawa maproducer wa Tanzania ambao unasema unawasiliana nao.
Yeah.
Najiulizaga kwa nini, kwa nini umewaiwa. Wakitaka penzi wambie umewaiwa. Masikini jeuri ametake over. Umewaiwa. Wakikuta umewaiwa.
Okay, huko Canada unawezaje kufuatilia styles? Kwa sababu kwa mfano kama umewahiwa na hata uwe na furaha, unaona kabisa kwamba Bongo Flava haijatoka kwako, yani unaenda mle mle vizuri kabisa.
Yeah, so far kwanza mimi nachokitaka kwa sasa ni kupata hiyo fan base ya Watanzania. So ili nipate fan base ya Watanzania lazima nifanye kitu wanachokipenda zaidi. Ya, hiyo ndo target yangu kubwa. Ya, niseme hivyo, yani target yangu kubwa ni Watanzania wanisupport, kina ninachokifanya, then mi natoa kazi nzuri, so naamini Watanzania wakisikiliza na nachokifanya lazima watoe support, kwa sababu Watanzania ni watu ambao wana roho ambazo ni kunjofu zaidi.
Oh yeah. Wakati napitia channel yako ya YouTube nikakutana na wimbo ambao nimeukubali sana, unaitwa Mwana Mapiano,
Yeah.
na umefanya mwenyewe production moja hatari sana.
Yeah, nimefanya mwenyewe.
Hiyo ngoma hatari sana, lakini nahisi kama walikatia tamaa bana, umeachana nayo.
Yeah, so yeah, hiyo ngoma by the way niliproduce miaka imefanya mwaka sasa nafikiri, yeah.
Okay.
So yeah, nilikuwa sina imani nayo sana kwa sababu nimeimba lugha nyingi nyingi sana humo ndani, so nikafikiri watu hawataielewa. Lakini yeah, reaction imekuwa tofauti kidogo.
Yeah, ni wimbo ambao hata mtu yoyote as long as hajausikia bado ni mpya masikioni. It's a nice record mzee.
Yeah, asante sana.
Waliosema nilioa underage wakasema huyu mwamba du atafeli, wamefeli wenyewe. Wakasema mke mbaya anadanga malaya, wakasahau wao ndo wabaya, walimdisi vibaya, wakasema huyu mwamba tu hapa ameomba, ana lake hapa, amelamba lolo.
Kwa hiyo wewe unazungumza lugha ngapi?
Dah, mi nazungumza lugha sijui niseme nyingi, ya nyingi zaidi. Nazungumza sijui Kiswahili, Kifaransa, Kiingereza kidogo. Kuna lugha yangu ya asili hiyo inaitwa sijui Kibembe.
Okay.
Ni nyingi mno.
Ah, safi, safi sana. Mzee Obedi, unafanya kazi nzuri sana. Naamini kwamba watu wakikupa masikio wakasikiliza kazi zako watafurahishwa sana na hawato boreka. Na video vipi sasa?
Yeah, so far video ndo kitu ambacho nakifanyia kazi kwa sasa, kwa sababu na struggle sana kufanya video, na ukifuatilia mi nimetoa audio nyingi sana bila video, lakini ndo kitu ambacho nachokifanyia kazi sana kwa sasa, kwa sababu makameraman wa hapa wanafanya kazi ndio, lakini sio kiprofessional sana yani, na wanacharge pesa nyingi, yani pesa ndefu, yani pesa ndefu kweli yeah, so nimepata mfumo mpya, mfumo ambao mimi nataka niutumie kwa sasa ni wa washoot tu, alafu wanitumie clip.
Yeah. Alafu video kawaida.
Hizo clip mimi nitazitumana kwenye cameraman wa Afrika, watafanya nani color grading kitu yeah, so itanigharimu pesa ndogo zaidi.
Yeah.
Yeah.
Wana shoot kiasi gani video?
Yeah, wana shoot video, yeah, tuseme kushoot na kufanya color grading kila kitu ili upate video yako let's say 100, 1000. 1000, so ni pesa ndefu, ni pesa ndefu.
Na hasa kwa sababu wewe mziki sio kwamba unaingiza unakurudishia pesa, kwa hiyo lazima uwe smart.
Yeah, sio kwa muziki. Yeah, hiyo ndo hiyo, yeah.
Sio tu unatoa hela tu.
Yeah, sio unatoa hela tu, yani lazima of course kama ingekuwa ti mtu ambaye tuseme mtu ambaye anafuatiliwa sana, yani ana fan base, kutoa hiyo pesa kwake haitamuuma, lakini kwa mtu ambaye tuseme labda ni upcoming, yeah, unaelewa, so inakuwa ni vigumu zaidi.
Yeah.
Yeah.
Oh, okay. I say basi naamini kwa hivi vionjo ambavyo navionjesha kwenye interview hii hapa watakufuatilia sasa uweze kusikiliza nyimbo zote. Channel yako inaitwa hivyo hivyo Obedi Bright au inaandikwaje?
Yeah, Obedi Bright. Yeah, kila yeah, on YouTube ni Obedi Bright.
Obedi Bright.
Yeah, kwenye Facebook Obedi Bright, yani kila sehemu Obedi Bright. Natumia jina.
Instagram hivyo hivyo pia.
Yeah.
I say asante sana mzee, nimefurahi kuongea na wewe, nimependa kazi yako. Naamini kuna mengi sana utayafanya siku za usoni.
Ndiyo. Mimi nashukuru sana, nashukuru sana. Na mimi niseme tu SNS nawafuatiliaga sana, yani ili nihakikishe kama habari ni ya kweli lazima niingie SNS niangalie nimeposti.
Okay. Ah, tunashukuru.
Yeah.
Tunashukuru kusikia hivyo.
Yeah. Yeah.
Nashukuru sana basi.
Ningechukua tu, nichukue tu labda dakika chache tu
Karibu, karibu, karibu.
ya nichukue tu dakika chache kutoa pole kwa msiba uliojitokeza. So far imeenda viral sana na imewagusa Watanzania wengi. Nitoe pole tu kwa Watanzania wote ambao msiba huu umewagusa. Ya imetangazwa everywhere mpaka huko Radio Canada imetangaza hiyo taarifa pia. So imekuwa ni habari kubwa duniani nzima. So mimi nitoe pole kwa Watanzania, ni kipindi kigumu. Ya Mungu awe nasi kwenye kipindi kigumu.
Unamaanisha ajali ya ndege, sio eh?
Ajali ya ndege, ya ajali ya ndege.
Okay.
Ya.
Tunashukuru sana, tunashukuru na bila shaka wamezipokea pole.
Ndiyo, asante sana.
Basi kila laheri, tutaendelea kuwasiliana na kazi njema bwana.
Ndiyo, asante.